Na kuna wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani kwa sababu ya vitendo vyao vibaya ama wamefanya mambo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasubbu ashabi. Hii ndio ilikuwa khutba yangu ya mwisho. Msiwatukane masahaba wangu. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, hata kama mmoja wenu atatoa mema akafanya khairati yakawa sawasawa na ukubwa wa mlima wa Uhud, huwezi kufikia jema la sahaba. Na mlima wa Uhud una urefu wa kilomita 8 kwa kwenda chini, na kwa kwenda juu una mita 160. Sasa wewe fanya mambo mema yako, wewe ambaye si sahaba, yaweze kujaa kilomita 8, huwezi kufikia kibaba cha mema ya masahaba. Hawa ni watu wema ambao waliutumikia Uislamu, na ndio maana nilimalizia na hadithi ya mwisho. Mtume akasema, inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi na akawachagua masahaba wangu. Wa innahu sayati qaumun, watakuja watu. Na nikasema siku ile sayati qaumu sindi tanfis lilmustaqbal alqarib, waqad dakhala ala alfi'l almudari fa afada at-tahqiqa. Wa innahu sayati qaumun, Mtume akasema watakuja watu, yantakisunahum, watawatukana masahaba. Ala, sikilizeni, fala tusallu ma'ahum, msiswali pamoja na hawa wenye kuwatukana masahaba. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie jeneza zao hao wanaowatukana masahaba. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, msiwaozeshe wanenu. Mtume akarudia tena ala, sikilizeni, fala tankahu ilaihim, msioe kwao. Mwishoni Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, alaihim hallat la'natullah, Mungu awalani wote wanaowatukana masahaba. Na nikasema ni mashia katika kumbi zao, katika sherehe zao, wanaowatukana ni Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, Mama Aisha pamoja na Abu Huraira. Hawa ni masahaba wanatukanwa. Lakini swali, mtu ambaye anayemtukana mtu mwema kamkosea nini? Ama unapomtukana mkewe Mtume, na Mwenyezi Mungu katika Qur'an katika sura ya 33 aya ya 5 anasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume ni mama zao. Sasa mtu anapomtukana mama yake, ukamtukana mama yako, wewe huna adabu. Na ndio maana nikasema siku ile, kwa sababu hawa wanamtukana mama Aisha mkewe Mtume, hawana adabu mashia. Namuomba Allah awe shahidi mpaka katika mbingu ya saba, nasema hilo. Siwezi, namuomba Allah aniepushe. Siwezi. Huwezi kumtukana Abu Bakar Siddiq nikakaa kimya, haipo na haitotokea. Nitasema. Allah, maadui wa Uislamu popote pale walipo Tanzania unawajua. Allah, maadui wa Uislamu unawajua nafsi zao. Allah, maadui wa Uislamu Tanzania unawajua, wanayoyakusudia kwa Uislamu na wanayoyachukia kwa Uislamu, hatuna uwezo nao. Allah, nakuomba kwa baraka ya siku ya Ijumaa, na kuomba kwa utukufu wa siku ya Ijumaa, na kuomba kwa utukufu wa siku ya Ijumaa, na kuomba kwa baraka ya siku ya Ijumaa. E Allah, katika arshi yako, ewe Allah, katika arshi yako, adui wa Uislamu Tanzania unawajua Allah, wahukumu Allah, wadhalilishe Allah, waondoe Allah, wateremshie maradhi wasipone Allah, wateremshie maradhi wasipone Allah, wadhalilishe Allah, waondoe Allah, waondoe Allah, waondoe Allah, waondoe Allah. Ya muntaqim ya Allah, ya muntaqim ya Allah, ya Jabbaru ya Allah, ya Jabbaru ya Allah, ya Jabbaru ya Allah, ya Jabbaru ya Allah, khudhhum ya Allah, khudhhum ya Allah, khudhhum ya Allah, khudhhum ya Allah, ya Allah, khudhhum ya Allah, khudhhum ya Allah, ya Allah, khudhhum lana fi Tanzania ya Allah.